Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Asante, tunamshukuru Mungu Roho Mtakatifu ambaye ametukirimia. Litukuzwe jina lake, maana yeye peke yake ni mwema. Ni siku nyingine tena ambayo ametukirimia. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu amefanya makubwa kwetu. Kulala na kuamka kwetu ni yeye, kutembea kwetu, kushinda kwetu ni yeye. Ili kwamba tumeiona tena siku nyingine, hatuwezi kujisifu kwa kitu chochote kwa sababu tunajua si kwa nguvu si kwa akili, bali ni kwa rehema na fadhili zake kuu katikati ya maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nikupongeze wewe ambao umepata neema ya kulala na kuamka. Ni huruma za Bwana zisizochunguzika, na kuna jambo jema kubwa ambalo Mungu amelikusudia katikati ya maisha yetu. Nikukaribishe katika nuru ya siku ambapo tutakwenda kuomba kwa ajili ya siku ya leo, lakini bado tutaendelea kuomba kwa ajili ya mwaka 2025. Kumbuka ni mwendelezo wa maombi yetu ya mfungo wa siku 21 ambao tunaendelea kuomba kwa habari ya mwaka 2025. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na neno letu litakalotuongoza ndani ya siku ya leo kwa ajili ya maombi yetu ni kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi 32 mstari ule wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kushauriwa na Bwana, tunatamani kufundishwa na yeye, tunatamani kuonyeshwa njia, kwa sababu 2025 sisi hatuijui, ila yeye anaijua. Kama yeye anaijua, yeye ndio wa kutufundisha na kutushauri na kutuonyesha mahali wapi ni sahihi sisi kukanyaga ili tuweze kufanikiwa. Atatufundisha katika njia zetu, kwenye njia zote tutakazopita, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya kazi, kwenye familia zetu, kwenye masomo kwa wale wanaosoma. Tumuombe Mungu atufundishe, atuonyeshe njia, atuonyeshe njia ni wapi tupite na wapi tusipite. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Bwana kuomba. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa sababu ametufadhili na kutupa tena siku ya leo mpya. Mwambie Mungu asante kwa sababu yeye ni mwaminifu na wa haki, yeye anatuwazia mema, ameruhusu tena pumzi yake iwemo ndani mwetu, tumelala na kuamka. Tumwambie Mungu asante. Jambo la pili, tutakwenda kuomba toba na rehema, maana anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Twende mbele zake tuombe toba na rehema. Jambo la tatu, tutamuomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kutusaidia kuomba. Na jambo la nne, tutakwenda kuomba kwa habari ya siku yetu ya leo, siku yetu ya leo, siku mpya ya leo, ili tuweze kutembea katika njia za Bwana na kuona wema wake ndani ya siku ya leo. Na baada ya hapo sasa ndipo tutaomba kwa ajili ya mwaka 2025. Tumwambie yeye atufundishe, atuonyeshe njia, atushauri ni wapi sahihi pa kwenda, ni wapi, ni kipi tufanye, ni kipi tusifanye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo twende mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Kama yeye Mungu anasema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Ndivyo anavyotuambia hapo hiyo Zaburi 32:8. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia. Atatufundisha na kutuonyesha njia. Mwambie Mungu tufundishe na utuonyeshe njia, ni wapi tupite, ni kipi tufanye, ni kipi tukiache, tushauriwe na wewe. Nitakushauri kuonyesha njia utakayoiendea. Yeye ndio wa kutuonyesha njia, si kitu kingine, si mtu awaye yeyote. Yeye akisha tufundisha atatukutanisha na watu sahihi ambao tunaweza kukutana nao ili tuweze kufanikisha njia zetu. Basi tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu Mfalme, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, tunakushukuru kwa sababu unatenda, tunakushukuru kwa sababu umefanya makubwa. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza, Baba, vyote ni vya kwako. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako pekee, maana ni jina ambayo tumepewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Sante kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambao Bwana umeifanya, na umesema wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu, unajishughulisha sana na mambo yetu, na ukasema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure.
Hakika Mungu wa mbinguni, wewe ni mlinzi wetu na wewe ni mtetezi wetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Peke yako Bwana unafanya makubwa ili jina lako litukuzwe. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu umefanya. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza na ukuu, Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninakubariki mfalme wa amani. Asante kwa sababu umetuwazia mema. Asante kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wetu, wewe ambaye Baba umetutetea, umetujalia kuiona tena siku nyingine mpya. Ni siku ya ajabu ambayo haijawahi kuwepo, hata kama ina jina kama la siku ya wiki iliyopita, lakini ndani ya siku ya leo ni siku nyingine, kwa sababu kuna kitu kipya, kwa sababu unatuambia wewe ni mpya kila itwapo leo. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu umefanya. Heshima na mamlaka na ukuu na uweza, Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu sana, wewe ambaye ni wa rehema, wewe ambaye ni Mungu mkuu, Baba ninakushukuru. Sante kwa ajili ya familia zetu, sante kwa ajili ya ndoa zetu, sante kwa ajili ya watoto wetu, sante Mungu wa mbinguni, wewe utulindaye usiyetuacha, wewe usiyetutoa kuwa mawindo. Peke yako mfalme unastahili, wewe ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili, peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Rika saka ribashando ria sandara makoria rapa koria. Hata sasa ni wewe Mungu umetusaidia. Kuamka kwetu ni wewe, kulala kwetu ni wewe. Tunajua ni wengi walitamani kuwepo hata leo, lakini hawakuweza. Kuna wengine walitamani kuamka, hawajaamka Baba. Walipolala wamelala moja kwa moja, hawajaamka, wamepatwa na usingizi wa mauti. Mungu uliye hai, mfalme Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu wa rehema, takatifu mwema, mfalme wa falme, Baba utukufu, ninakusihi kwa damu yako ya thamani, ile damu ya agano jipya inayonena mema. Baba, hiyo ndio imetunenea mema, ikatufadhili na kuturejeshea uzima na kutupa tena siku mpya. Sante kwa ajili ya kifo chako Kristo msalabani, kilichotupa uwezo na ujasiri na uhalali wa kupaingia patakatifu pako. Sante Roho Mtakatifu, wewe unayetutetea kila saa, katika jina la Yesu, wewe unayetusaidia, Mungu wa mbinguni, mfalme amani, peke yako unastahili sifa, heshima na nguvu na uweza. Ukuu ni wako, uweza ni wako, uaminifu ni wako. Mungu tunakushukuru kwa sababu umefanya. Baba nakushukuru kwa kuwa umetenda. Yesu ninakushukuru kwa sababu peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu. Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa rehema na fadhili zako. Wewe peke yako Mungu mwenye nguvu, kwa damu na kwa jina la Yesu, asante kwa uzuri wako. Asante Baba, wewe ni mzuri Mungu, wewe ni mzuri Yesu, ni mzuri wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Matendo yako ni ya ajabu Baba, uweza na nguvu zako, wewe usiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao, wewe usiyeruhusu miguu yetu kusogezwa, wewe ambaye ni wigo wetu, boma letu, maficho yetu, kimbilio letu, msaada wetu ni wewe Baba, mtetezi wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe, nuru na mwanga wa njia zetu ni wewe. Nani wa kulinganishwa na wewe? Nani wa kufananishwa na wewe? Peke yako mtakatifu unastahili, peke yako ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rekasaka riboshando riasakatorobosaka, kwa damu ya mwana kondoo. Rikandorobokoria rapasaka rikokoria mando risanda rapashakato rikokoria mando rasandara makoria rapasiki rikokoria mando rikasaka rapashanda ramakoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu nakushukuru, maana wewe ni maficho yetu, uzima na wokovu wetu ni wewe, kimbilio na msaada wetu wa karibu ni wewe. Wewe ni chakula cha uzima, maji yaliyo hai, maana umesema wewe ni ngome imara, wenye haki wakikukimbilia wanakuwa salama. Asante.
Asante kwa fadhili zako Kristo, asante kwa huruma zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Maana wewe peke yako ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba ya mbinguni, mfalme wa amani, takatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, unastahili sifa za moyo, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako, nashuka mbele na kunyenyekea. Baba, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Nirehemu e Bwana, nisamee, nitakase, nioshe kwa damu yako katika jina la Yesu. Maana umesema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, na siyo damu yako ikapite juu yangu, pite juu ya nafsi yangu. Hiyo damu yako initakase mwili na roho, initakase kwa damu ya Yesu, initakase hiyo damu yako, iondoe kila dhambi, uovu na makosa. Ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili ya mume wangu, ninatubu kwa ajili ya watoto wangu, ninatubu kwa ajili ya watu wa nyumbani mwangu. Baba, ninaomba toba na rehema, maana umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Na ukasema ninyi mlio na nguvu imewapasa kubeba udhaifu wao wale wasio na nguvu. Baba, nainua watu wako, kila anayenisikiliza mahali popote alipo, ninaomba toba na rehema kwa ajili yake, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya maisha yake, afya yake na kazi zake. Ninaomba toba na rehema. Mungu turehemu, tusamee, tutakase, tuoshe kwa hisopo ya damu yako. Baba mwaminifu, Mungu mkuu, ututakase e Bwana, utusamee Baba, utuoshe mfalme amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, rika saka rapashanda riko koriamando. Baba, samee katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, ukatuhurumie, ukatusamee kwa damu yako. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, mahali nilikopungukiwa na utukufu wako, ninakusihi Kristo, kwa damu ya Yesu Baba uturehemu, Baba utusamee. Kando ribokoria rikasaya, turehemu Bwana, tusamee, tutakase, tuoshe kwa damu ya Yesu, tutakase mfalme amani, tusafishe katika jina la Yesu, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema na mwaminifu, ninasimama mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Umesema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee udhalimu wote. Baba, ondoa chochote kinachotutenga na uso wako, kwa kuwa imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakisha na uso wako e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, rika sandara makoria rapa shando resandara makoria rika koria mando ribosaka rapa koria manda risandoro bokoria rapa shata ikokora raposike. Baba, ukaturejeshe utukufu wako, ukarejee kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninakushukuru Bwana kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ninarudi kwako Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, rapasiki riko koriamando, kwa damu ya mwana kondoo. Sante Baba kwa ajili ya rehema zako. Sante Mungu kwa kutusamee na kutuhurumia, katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako Baba tena asubuhi ya leo, tunaomba neema yako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na uweza wako, karibu na uaminifu wako, karibu Roho Bwana, karibu tusaidie, karibu tuwezeshe, karibu tuongoze. Ni siku mpya e Bwana ambayo haijawahi kuwepo, lakini kwa uweza wako wewe unairatibisha kila kitu, tutaweza kwenda. Tuongoze Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Bwana, tusaidie Mungu wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako Baba unaishi na kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Tunakusiwe nasi katika jina la Yesu. Pasipo mkono wako sisi hatuwezi jambo lolote. Tunaomba neema yako Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Riko sakari makoria rapashanda resandorobokoria riko sakatayanda repopora makoria rapashando riko koria manda risandorobokoria risakatoya mandorobokoria kwa damu ya mwana kondoo. Rapo sikirimando rapa shakatoyanda risandara makoria rapa koria manda risakatoyanda ramakoria karapa shanda ramakoria riko koria mando risandara makoria katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, resakato riko koria manda resanda riko koria manda riko koria mando risandara makoria riko koria mando robosiki rikandara makoria rapa kosiki riko koria mandari kwa damu ya Yesu. Baba, tunasimama katika lango la siku ya leo, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la siku, na mwaga damu ya mwana kondoo kwenye lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku, na mwaga damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, nasemesha malango ya siku yainue vichwa ili mfalme wa utukufu apate kuingia kwa damu ya mwana kondoo. Nasema ni nani huyo? Bwana hodari wa vita, Bwana wa majeshi ndio jina lake, aingie katika lango la siku ya leo ili Mungu tukapate kuona wema wako, tukazione fadhili zako katika jina la Yesu, na kwenda kinyume na kila mkakati wote wa adui uliopangwa, ulioratibishwa ili kuachilia uharibifu dhidi yetu, ili kuachilia mateso juu yetu, ili kuachilia magonjwa, ili kuachilia ukame na njaa, magomvi na faraka kwenye nyumba zetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Kristo mfalme, Mungu mwenye rehema, kwa damu ya mwana kondoo, chochote kilichopangwa kinyume na Mungu aliye hai juu yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara zetu, juu ya utumishi wetu, vipawa na karama, chochote ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha njia zao, ninabatilisha mikakati yao, ninabatilisha makusudio yao katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba riko saya andaramakoria reko siki riko koria rapa shanda resa norobokoria rapa koria mando resa katora makoria rapa shanda risandara makoria rapa kosikikinda resandara makoria rapa shando riko koria mando risanda reko koria manda rika sakara makoria rapa shanda andaramakoria ropo sikirimando rapa shanda resandara makoria. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu, chochote kiovu kilichokusudiwa, nasimama katika hilo lango na mwaga damu ya Yesu. Ninaharibu makusudio yao, mikakati yao, maneno yote yaliyonenwa kinyume na Mungu aliye hai dhidi yetu, kutoka kwenye madhabahu za giza, kutoka kwa waganga, wachawi, warozi, washirikina, watuchukiao, wasiotupenda, watu wenye wivu wanaoingilia maisha yetu, maneno machafu yaliyotamkwa, mishale iliyoelekezwa, hayo maneno yao kama upanga, Baba, tunayaharibu, tunafuta na kubatilisha chochote kilichokusudiwa. Mikono yao haitayatimiza. Navunja hiyo mikono iliyonyooshwa ili kututenda mabaya. Ninaharibu njia zao, manuizo yao yanabatilika, sadaka zao zinaharibiwa, miungu yote ikahukumiwe. Hiyo miungu ya kigeni ambayo imepewa dhamana ya kuwinda na kufuatilia maisha yetu inahukumiwa kwa damu ya Yesu, kama ambavyo e Bwana Baba ulihukumu miungu ya Misri na kuua wazaliwa wote wa kwanza. Nami nakusihi katika jina la Yesu, kila miungu ambayo imepewa sadaka Ili kukamata maisha yetu, ili kukamata maisha yetu, ili kukamata ndoa zetu. Hiyo miungu ikahukumiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo miungu ikahukumiwe kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo miungu ikahukumiwe Baba katika jina la Yesu, ikahukumiwe iliyopewa sadaka kwa bali ya ndoa, kwa bali ya biashara, kwa bali ya kazi, kwa bali ya uzao. Mungu wa rehema mtakatifu Baba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, riko shandari makoria rapa saka andaramakoria riko siki riko koria rapa shanda mandaramasiki riko koria mando rapa siki rapa shando robokoria rika siki kindaramakoria, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu Baba katika jina la Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo hiyo miungu yote ikahukumiwe. Tunajitoa kwenye mikono yao iliyonyoshwa kutenda mabaya, hiyo mikono inavunjwa na kuharibiwa, maana imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kila mabaya yaliyonyosha mikono na mabaya yaliyoachiliwa yanaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, siku yetu tunaitakasa na kuikomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kwenye lango hilo la asubuhi, ninaomba mkono wako e Bwana Baba uwe pamoja nasi. Umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu, huo uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa kwa damu ya Yesu, huo uovu wote uliopangwa unabatilishwa kwa jina la Yesu. Tunaomba neema ya kushinda na kutoka katika uovu wao. Naomba hiyo neema ya kuvuka kutoka kwenye uovu wao katika jina la Yesu. Silaha yoyote iliyoinuliwa ili kuhakikisha tunaangamizwa, hatunakataa kwa jina la Yesu. Silaha za maneno, silaha za kiganga, uchawi na urozi, mitego yao inateguliwa. Haimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakataa kuwa sadaka za kafara kwenye madhabahu za mashetani, sisi na nyumba zetu na watoto na waume na kazi zetu. Baba, tunakataa kabisa, hatutakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu zao kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu Kristo, akomboa uzao wetu na komboa kazi zetu na biashara zetu, na si kwa neema yako Kristo Baba utusaidie, maana imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Nina si shauri lako Kristo, nina si shauri lako, nina si shauri lako kwa damu ya mwana kondoo. Hilo shauri lako ndio likapate kusimama juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu. Baba, shauri lako ndio likapate kusimama na batilisha mashauri yao. Umesema semeni neno na litakuwa, fanyeni shauri nayo linabatilika. Shauri la waganga, shauri la wachawi, shauri la washirikina, wenye ila watuchukiao, wale wasiotupenda, na yabatilisha mashauri yao na tengua makusudio yao. Chochote kilichopangwa kikaharibiwe kwa moto, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Na pangua walinzi wote waliosimamishwa katika kuta na marango ya nyumba zetu, ili kuhakikisha wanaleta huzuni, kuhakikisha wanaleta magomvi, wanaleta uchungu, wanaleta magonjwa, wanaleta misiba, kwa damu ya Yesu Kristo. Amri yoyote iliyoamriwa na kinyume na Mungu aliye hai dhidi yetu, juu ya nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, hiyo amri inabatilika kwa damu ya Yesu, haitadhibitika wala haitakuwa. Ninatengua makusudio yao, maana umesema unayabatilisha makusudio yao, mikono yao isipate kuyatimiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mikono haitayatimiza makusudio yao, hiyo mikono haitayatimiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba neema yako Kristo iwe pamoja na sisi, tuongoze e Bwana, tulinde, tufiche na bariki kazi za mikono yetu, biashara na maofisi, miradi mbalimbali tulio nayo, huduma, vipawa na karama, ukavistawishe na kuviongeza kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa giza katika malango yetu, naondoa hilo giza, naondoa huzuni na uchungu, naondoa machozi na vilio katika malango yetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kila nafsi iliyoinama ukaiinue tena katika jina la Yesu, ukainue tena nafsi iliyoinama, maana imeandikwa, na muinua mnyonge toka mavumbini, na mketisha mbele ya wafalme katika jina la Yesu, na mketisha na Mfalme. Baba, ukatuinue tulikochoka, tutie nguvu. Baba, ututie nguvu, miguu yetu isiregee katika jina la Yesu, maana umesema unampa nguvu yeye asiye na uwezo. Baba, katika jina la Yesu, achilia uwezo wako na nguvu zako Baba, tusaidie kuvuka na kushinda siku ya leo. Mitego yao ikataguliwe, uharibifu wao hautatokea. Baba, fanikisha, leta wateja kwenye biashara zetu, kibali maofisini, neema ya wokovu ikatuzingire kwa uwepo wako na nguvu zako, kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya siku ya leo, maana umeandikwa mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Kila pando iliyopandwa juu yetu, kila pando iliyopandwa kwa watoto wetu, kila pando iliyopandwa kwenye ndoa zetu, kila pando iliyopandwa kwenye biashara, iliyopandwa kwenye majina yetu, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mfalme, na ng'oa kila pando la uharibifu, maana imeandikwa pando asilolipanda Baba wa mbinguni itang'olewa. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na ng'oa kila pando, na ng'oa kila pando, na ng'oa kila pando, na ng'oa kila pando kwa damu ya Yesu Kristo, na ng'oa kabisa kwa moto, na ng'oa na kuteketeza kila mapando ya uharibifu yanang'olewa. Pando la magonjwa, pando la magomvi, pando la farakano, pando la uchungu, pando la mateso linang'olewa katika jina la Yesu. Na ng'oa kabisa mapando yote, ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila pando la giza linaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, Baba Mwokozi wetu, mfalme, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Baba mtetezi wetu, ninakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi siku nzima ya leo, utuongoze tunapotoka na tunapoingia. Mkono wa kuume wa haki yako ukatushike, ukatuhifadhi na kutupa neema yako, ukatutenge mbali na uovu, ukatutenge mbali na mikono ya watesi watuchukiao, wasiotupenda. Neema yako ya kimbingu ikatufunike Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Nipo nakuja mbele zako, nasimama katika lango la mwaka 2025. Asante kwa ajili ya kutupa huo mwaka. Tuna uhakika wewe uliyetuleta kutufikisha umbali huu utatusaidia na kuingia katika mwaka 2025, na tutakuwa salama kwa jina la Yesu, na sisi na nyumba zetu tutakuwa salama, na waume na watoto na kazi na masomo na biashara. Baba, tutakuwa salama kwa damu ya Yesu. Ninaomba mkono wako wenye nguvu ukatuhifadhi e Bwana, katika jina la Yesu, ukatuhifadhi e Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Neema yako ya kimbingu iwe pamoja na sisi sawa sawa na neno lako. Umesema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea. Mungu, tufundishe njia zako, tuonyeshe namna ya kwenda. Baba, tunakwenda kwenye mlango wa Januari na kwenda mwezi wa pili na mwezi wa tatu na wa nne, mwezi wa tano na wa sita, wa saba, wa nane na wa tisa, wa 10 na 11 na wa 12, wiki kwa wiki, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika. Nakomboa huo mwaka, siku zake, wiki zake, mwezi, ninakomboa na masaa yake. Baba, utatufundisha, fundishe namna ya kwenda, tushauri e Bwana. Baba, tufundishe. Mbona usema utatufundisha na kutuonyesha njia? Baba, tunaomba kuonyeshwa na njia. Tuonyeshe njia zako e Bwana, tuonyeshe njia kwenye biashara, tuonyeshe njia kazini, tuonyeshe njia kwenye maofisi, tuonyeshe njia kwenye familia zetu. Baba, tuonyeshe njia kwenye ndoa. Mungu, tuna machozi na huzuni, tuonyeshe njia. Kama tuliposhindwa 2024, 2025 tusishindwe. Tunaomba kuonyeshwa njia na wewe. Mahali tulipoenda kwa akili zetu 2024, Mungu tunaomba 2025 tuonyeshe njia katika jina la Yesu Kristo. Tufundishe Bwana na ukatuonyeshe njia tutakayoiendea, maana umesema utatushauri. Tushauri nini cha kufanya katika mwaka mzima? Tushauri Bwana. Kuna mipango mbalimbali tulio nayo, lakini bila kushauriwa na wewe hiyo mipango haitafika popote. Ninakusihi katika jina la Yesu ukatushauri Bwana, ukatushauri na jicho lako e Bwana likatutazame. Tazama watoto wetu, tazama ndoa zetu, tazama kazi zetu, tazama biashara zetu, tazama e Bwana, ukatutazame kwa jicho lako la huruma, ukatushauri e Bwana, ukatufundishe, ukatuonyeshe njia. Tuonyeshe e Bwana, fungua na macho yetu yapate kutiwa nuru, ili unapotuonyesha nasi tukapate kuona sawa sawa na mapenzi yako.
Katika jina la Yesu. Tuonyeshe Bwana, tufundishe Mungu katika jina la Yesu. Tunakataa kwenda kwa akili zetu. 2025 tutafundishwa na Bwana ndani ya kila mwezi, ndani ya kila wiki, ndani ya kila siku na masaa yake. Tunakomboa kwa damu ya Yesu, tunakomboa kwa damu ya mwana kondoo, tunakomboa e Bwana Baba katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba utukufu, Mungu mwenye enzi, wewe uliye mwaminifu na wa haki, mtakatifu Baba wa Israeli, kwa damu ya mwana kondoo, riko sakari mashando oriandara masaya rapa koria mando rika sakatara makoria rika ndorobokoria rapa sike riko koria mando rapa saka ikandora makoria, kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu mtakatifu Baba wa Israeli, ninakusihi Bwana uende nasi 2025, ongoza hatua zetu, maana imeandikwa hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Mungu utakapotufundisha, utakapotuonyesha njia tutakayoiendea, umesema na kutushauri na jicho lako likitutazama, ndipo hatua zetu zitaweza kustawi, tutaongezeka katika njia zetu. Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, tifundishe Bwana, fundisha baba yule na mama yule na yule kijana, tuonyeshe njia tutakayoiendea. Tumekuwa tukipotea, kila tunavyovifanya havifiki mwisho, kwa sababu tu tunaanzisha wenyewe pasipo kuonyeshwa njia ya wapi pa kupita na nini tufanye. Ninakusihi Mungu mtakatifu, mfalme mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu, tuangazie e Bwana, tuangazie mfalme amani, tuangazie Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, maana wewe peke yako ni mwaminifu. Tunaomba neema yako, tunaomba neema yako Baba katika lango la mwaka 2024, tufanikishe e Bwana, tuonyeshe njia zako, tuongoze e Bwana, tuonyeshe njia zako, tufundishe, tufundishe Bwana, kwenye biashara tufundishe, tusifanye tu kwa mazoea Baba, kwenye familia tufundishe, tusiishi kwa mazoea katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Sante kwa ajili ya siku hii ya 9 ya maombi yetu ya mfungo wa siku 21. Sante kwa ajili ya siku ya 10 ya mwezi wa 12. Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe peke yako ni Bwana. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo ni vya kwako peke yako Kristo. Ndipo Baba tunaombea viongozi wa nchi yetu, tunaomba ukawape neema yako na hekima yako, wakaongoze sawasawa na mapenzi yako, na zaidi ya yote Kristo mwaminifu, tunaomba Baba wa rehema kwa ajili ya nchi yetu, tuepushe na mabaya katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Tunakataa ajali, tunakataa mkakati wote wa giza, yote yaliyokusudiwa na kuzimu yanabatilika kwa damu ya Yesu. Tunaomba ulinzi wako, tulinde sisi na nyumba zetu na watoto na waume, tutunze, tupiganie, tuvushe sawasawa na mapenzi yako. Mkono wako wa kuume wa haki yako Baba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi katika jina la Yesu, usituache Bwana, usituache Kristo mfalme, usituache mtakatifu. Tetea taifa la Tanzania, hekima kwa viongozi wetu, tuepushe na mabaya. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha damu zote zinazolia, damu zilizomwagika kwa njia ya ajali, kwa utoaji mimba, kwa mauaji. Mungu uliye hai, kwa waliojinyonga, hizo damu zinazolia tunazinyamazisha kwa damu ya mwana kondoo. Visasi vyote vinanyamaza katika jina la Yesu. Tunaomba kuongozwa na wewe Kristo, mkono wako wa kuume ukawe juu ya nchi ya Tanzania, ukatushike na kutufadhili, ukatufadhili na kutupa amani yako kwa utukufu wa jina lako Kristo. Baba, bariki kazi zetu, biashara zetu, nyumba zetu, tulinde, tutunze. Naliombea kanisa lako Kristo, likaliimarishe, likastawi na kuongezeka. Ondoa hofu na woga, wajalie hekima yote watumishi wako, ili waweze kunena neno lolote kwa ujasiri wote, maana imeandikwa, ile hekima iliyo namna nyingi ijulikane juu ya falme kwa njia ya kanisa. Baba, katika jina la Yesu, tetea kanisa lako lisiwe kama pango la wanyang'anyi, bali ikawe njia pekee ya watu kujua na kutembea katika nuru, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, mfalme mwema. Baba mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu tunaomba Mungu mtakatifu, neema ya wokovu ikawe juu ya uso wa nchi ya Tanzania na mitaa tunakoishi. Tunaombea wanaosafiri waepushe na ajali, tunaombea wagonjwa waliko mahospitalini ukawarehemu na kuwaponya, wakinge na hila na mabaya yote, ukawainue na kuwastawisha. Wamama wajawazito wakajifungue salama kwa utukufu na heshima ya jina lako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetenda makuu. Tunaenda kinyume na kila mashambulizi na visasi vya adui. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia hakitakuwa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia, katika jina la Yesu. Mungu nakusihi kwa damu ya mwana kondoo utuongoze tunapotoka na tunapoingia, tangu sasa na hata milele. Mkono wa kuume wa haki yako ukatuhifadhi, ukatufadhili na kutupa amani yako. Tupe kuyaona yaliyo mema siku ya leo. Rejesha furaha kwa walio na huzuni na uchungu. Amani yako Mungu ikawe pamoja nasi, tukatembee katika njia za kwako, katika jina la Yesu. Mwinue baba yule na mama yule waliochoka, ambao hawaelewi nini cha kufanya. Baba, ukawarejeshee furaha na tumaini katika jina la Yesu. Waliolia katika ndoa zao, Mungu kawarejeshee furaha na tumaini, maana imeandikwa ndoa na iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi, na ukasema unachukia kuachana. Baba, tunakataa roho za kuachana, tunakataa magomvi na huzuni. Baba, bariki wale watoto, warejeshe Mungu mtakatifu, waendelee kukutazama wewe. Vijana wetu Mungu, maana ndio kanisa lijalo, ndio kanisa lenye nguvu, ndio wenye taifa lenye nguvu. Baba, tunaombea neema yako kuzimu isiharibu akili zao na fahamu zao, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Sante Baba kwa ajili ya siku njema ya leo ambao Mungu utatufadhili na kutupa amani, afungulia biashara zetu, wateja wengi wakatujie, amani na kibali katika ofisi yetu, ukatustawishe na kutupa amani, ukatutenge na mikono yao watenda mabaya, tuepushe nayo, maana umesema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka. Mungu katuepushe nao, njia zao zikawe giza na uterezi, kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu na uweza, vyote ni vya kwako Mfalme, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mpendwa msikilizaji, na kutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki. Siku yako ikawe ya uheri na kwako kwema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ni 0757 11 16 39. Ni namba yetu kwa njia ya sadaka, ni namba yetu kwa ajili ya mawasiliano, kwa ya ushauri zaidi na maoni tunapokea. Mungu wa mbinguni akubariki sana na siku yetu imebarikiwa. Amen.